Naam, hayo yakijiri, wafanyabiashara wenye biashara ndogo katika barabara ya makutano ya Ngoina katika barabara kuu ya Kericho kuelekea Litein wanahesabu hasara baada ya biashara zao kubomolewa na mamlaka ya KENHA. Ubomozi huo unadaiwa kufanywa kufuatia kujengwa kwa biashara hizo katika ardhi iliyotengewa ujenzi wa barabara, huku wafanyabiashara walioathirika wakilaumu serikali kwa kutotilia maanani kipato chao, kwani familia nyingi zimeachwa bila njia ya kujikimu kufuatia ubomozi huo.
Tumestukia tu magari ya inaitwa nini, wanapomoa maduka. Tumepoteza mali mingi sana, na vile president wetu alikuwa amesema sisi ni hustlers. Tumekuwa tukipata school fees hapa, tunapata mkate ya watoto kila siku hapa. Kutokea leo sijui watoto watakula nini.
Tumehuzunika leo, kibara imekuja imeharibu kila kitu, na tulikuwa tunaambiwa bottom up. Bottom up kazi gani? Saa hizi tutatoa school fees wapi? Eh? Tumehuzunika hapa town na tunaambiwa eti serikali ni yetu. Serikali gani?
They have not removed their business commodities. It is being destroyed. Please, our government, if you want us to sing one time, we will sing one time.
Tunashangaa sana, hata nyama imetolewa barabara, imebomolewa nyumba mpaka tukashangaa, na tunasema kweli Kenya, wacha Mungu asidi atufanyie mazuri, kwa sababu tunashangaa kweli.
Na kando na hayo, muungano wa walimu wa KUPPET umeendelea kupendekeza kuondolewa kwa shule